Bwana Yesu asifiwe. Hapo popote ulipo unaponisikiliza, ningependa kukujulisha kwamba ama nikukumbushe, pengine umesahau kwamba ni nyakati za mwisho. Ukiyaona mambo kama haya yanatokea, ukiyaona matukio kama haya yanatokea, vifo ambavyo sio za kawaida, maajali ambazo hazizo za kawaida, ajali za moto, ajali za maji, ajali za barabarani, mauti ovyo ovyo, kuuana, kuinukiana, inchi kuinukia ingine, marais badala ya ama wafalme badala ya ku take care for their people wanaanza kuwa watu wao wao wenyewe wanapigana. Ujue ni nyakati za mwisho. Ukiona makanisa yanainukiana yao kwa wao, huyu anasema mimi ni wa Apolo, mimi ni wa Paulo, mimi ni wa kanisa hili, mimi ni wa kanisa hili. Kuambie kitu, sisi wote ni watoto wa Mungu. Sisi wote tumejaliwa neema na Yesu Kristo akatuokoa, na ndio sababu tumesamehewa dhambi. Lakini sasa ni wakati wa kutubu na kutengeneza njia, kwa sababu wakati haupo, siku imefika, siku imekaribia. Kwa hiyo ni vizuri utengeneze njia zako na Mungu. Reconcile with your God. There is no time. Reconcile with your God. Ukiona mambo kama haya, Biblia inasema kwamba ujue siku imekaribia, ujue wakati umewadia. Hatuna wakati, hatuna wakati kabisa. Yesu yu karibu kurudi, Yesu yu karibu kurudi. Tarubeta si karibu kupigwa, tarubeta si karibu kulia. Kwa hiyo ni vizuri ukaitengeneza njia yako na Yesu, tengeneza njia zako na Mungu aliyekuumba. Angalia sana utengeneza mahusiano yako na Mungu kuliko kutengeneza mahusiano yako na mambo ya dunia. Ni vizuri utengeneza mahusiano yako na Mungu kwa sababu wakati haupo tena. Ukiona mwezi unakuwa damu, vile vile jua wakati wa mchana kutakuja kuwa giza, na ndivyo vile iliandikwa kwamba mwezi utakuwa damu na jua itakuwa giza, mchana utageuka kuwa giza. Ujue wakati umefika na siku zimekaribia. It is good to prepare. We don't know the hour, we don't know the time, lakini wale walio upande wake wataijua ile siku. Mungu atawafunulia. Na ndio sababu tarumbeta ikipigwa, walio upande wa Mungu wataisikia sauti, ila ambao hawajaokoka wako upande ule ambao Mungu anasema tutoke, ujue kwamba hawataisikia sauti, ila walio upande wake wataisikia sauti. Wawili watakuwa wamelala kwenye kitanda kimoja, mmoja atachukuliwa. Wawili watakuwa kondeni wakilima shamba, mmoja atachukuliwa, mwingine ataachwa. So ujue kwamba wakati utafika, utakuwa unashangaa nini kinatokea. Ndivyo imekuwa, ndivyo imekuwa. Na ulimwengu vile ulivyo sasa hivi unafanya juu chini kutayarisha mambo yao. Ulimwengu vile ulivyo unafanya juu chini kufanya kabini za kuleta watu upande wake, ili wasahau kwamba Mungu yupo aliyewaumba. Na ndio sababu leo watu wengi wamekana Mungu, wanasema hakuna Mungu, oh, hakuna Mungu, sijui mambo mengi. Mungu ulimuona wapi? Sikiliza, we are living by faith. Ulitoka wapi wewe? Ulizaliwa ndio, aliyekuzaa alitoka wapi? Tangia mwanzo, mtu wa kwanza alitoka wapi? So ni vizuri kujua na kuacha kiherehere na kuachana na akili za darasani. Chana mambo ya science, chana mambo ya biology, chana na mambo ya elimu yako na degree zako na PhD zako, zivue sasa. Mbinguni hakutakuwa na hizo vitu. Sasa hivi ni kutengeneza njia. Uwe na PhD, uwe na degree, uwe na certificate, Uwe educated, usiwe educated, uwe na mali, usiwe na mali, uwe na gari, usiwe na gari, uwe na kila kitu, uwe na jengo nzuri, usiwe na jengo nzuri. Ni wakati wa kila mmoja kugeukia msalaba. Tutazame msalaba, siku haipo. Yesu yu karibu kurudi. God bless you. God bless you.